Kama Simon wewe ni muongo unanidanganya mimi.
Nyumbani ngoja nikueleza, unajua wewe hujui.
So nieleze wewe ni muongo.
Mimi nimekulia, sikiliza, mimi nimekulia kwa babu na bibi.
Mimi si ninaongea ukweli. Ah, huyu jamaa mbona na matata huyu?
Mimi mama yangu kaniacha na miaka hii miwili, tukatoka Mwanza nikakulia na miaka hii nikaenda mkoa, tukaenda mkoa, tukaenda kukulia huko Ziwa Tanganyika.
Miwili. Ehe, umeona? Miwili. Tanganyika wapi?
Tumetoka mimi na miaka 2 mama kaniacha na miaka hii miwili.
Ziwa Tanganyika wapi?
Si mkoa wa Rukwa ambao ni Katavi.
Ah, okay, Rukwa kule. Ehe.
Ziwa karibu na Ziwa Tanganyika.
Sawa, napata huko.
Ndio nimekulia mimi huko na maana nimeenda kwa mama katika kwenda kwa mama nilikuwa na miaka 20.
Sasa hicho kipaji tumeanza, hicho kipaji vipi? Kimetokea wapi?
Huko huko kipindi nipo shule.
Katavi huko. Lakini Simoni wewe Simoni muongo sana.
Sasa wewe ukiniambia kwamba mimi nimekwambia nimeenda Mwanza, Mwanza nzima nilikuwa golikipa wao.
Nisikilize kwanza. Inayo kwamba naambia umedakia sijui wapi na baraka huko.
Wewe muongo.
Imetokea wapi sijui Shinyanga, sijui Kakonko, sijui Kakonko.
Ni nani mimi nilikwambia? Mimi nilikwambia kwamba sina baraka nimecheza timu moja.
Ah, yani iko hivi. Wewe ulisema ni golikipa, Baraka sema mimi sisi familia yetu tuna vipaji unaona.
Sasa mimi na Baraka tumetoka nyumba moja.
Ndio nikasema sawa. Kwani mimi najua? Jamani, sinaona kila siku wapo nayo.
Sasa tukuulize wewe ambao unasema unajua, nani kakwambia maneno hayo?
Mimi sema mimi umeniambia. Sasa mbona kwa haya. Jamani, nimekutana na kabila nyingine, kabila sio bongo.
Yaani wewe utoboi wewe.
Hii kabila hamna kitu.
Wewe nakwambia utoboi.
Sio toboi. Wewe wenyewe mbishi.
Utawasikia tu mbinguni, haki ya Mungu wewe.
Sio napasikia mimi tena mbinguni.
Wewe Maiko, tatizo lako wewe kimesababisha siku hiyo tunacheza mpira pale, mara oh, sijui hawa wana kipaji, mara huyu si huyu mwenyewe anakuambia ni golikipa wa Mwanza nzima.
Wewe muongo, wewe ndo muongo. Sio wewe. Nini? Wewe sikiliza, au jamaa mbishi kweli. Tumika hapa. Hapa. Ukaniambia bana, mimi kusema ukweli mimi sijui nimesomea Kakonko, ulisema Kakonko, Kakonko. Nimesomea Kakonko.
Kakongo yenyewe naijua na kuijua.
Basi naona kama vile nani korangu naongeza korangu hapo sipati chochote. Potezea. Yaani mimi naona kwa mbishi.
Yaani katika watu ambao utoboi ni wewe Michael. Yaani kuna utakusikia tu.
Sawa, na wewe utoboi. Sio nitakusikia.
Wewe umekaa siku unawalisha matango pori watu wetu kwamba yule kadakia Mwanza nzima.
Eti kama wao unaweza ukachukua meno sijui nini. Haya sasa haya Mpanda mimi nimeyatoa wapi? Ila kusomea sijui Mpanda, sijui nimekulia Mpanda, sijui kuna mtu sijui Ruvuma wanatupa sijui vichele vya hela ili upate sijui riziki sijui nani jamaa hao.
Pata DJ mixes mpya kila siku kutoka mdundo.com.
Aha, ndio maana wana hela. Hata yaani mtu anatoka Mwanza anasafiri wapi?
Kwa hiyo mimi nilikwambia hivi kipindi tuna sikiliza wewe una tatizo lako wewe.
Sumbawanga anapeleka hela kwenye hilo mto ili wapate pesa. Na mimi itabidi nichukue maamuzi niende kwenye mto huo nikatupe pesa.
Wewe una akili, unabadilisha maneno.
Sio nabadilisha maneno.
Nimekwambia ndio unatupa hela ili upate riziki.
Jamani, uliniambia hivi, ule mtu inasemekana ukitupa hela mle unapata nini? Unaweza kuwa tajiri ndipo ukawa umesha. Nikasema ngoja niwaambie hapo.
Yaani ukawa tajiri
Lakini wewe ukiona watu hamtaki niongee, nikiongea naonekana mbaya.
sasa watu wote wangekuwa wanakimbilia kule wakawe matajiri.
Ndio maana nikianza kuzungumza mpira mnanikataa, sawa?
Kuna hela hivyo unaipataga wapi?
Simba akishinda mnakuja hiyo, wakishindwa mnanuna. Sasa maana yake nini? Wewe kubali kama ni golikipa wa Mwanza, uliniambia hivyo, imeisha hiyo. Kwani wapo wangapi? Si kuna jamaa anakuja hapa anataka akachezee nchi za nje huko. Si anakuja. Mbona yeye hatutishi? Au mbona yeye akatai?
Ila Michael nakwambia ndugu yangu wewe, uache uongo.
Wewe una mambo mengi bana. Sio uongo.
Yaani watu ukiwa unawalisha matango pori, huwa unaangalia.
Huo mto mimi nilikuwa naujua.
Sasa mto si nilikwambia hivi?
Sasa uongo kwa nini ulikuwa unatupa pesa mle?
Huo mto nilikwambia hivi.
Mimi nilikuwa najua. Ehe.
Kipindi tunatoka nani?
Nani?
Ukitoka Mpanda, muulize mtu yoyote, ukifika mto Ugala asilimia nyingi watu waga kwa sababu wanasema ule mto una majini majini.
Bana.
Kwa asilimia nyingi watu waga wanatupa hela mradi wavuke wapite kwa amani.
Ah, ehe, maji majini. Pesa ili wapate nini?
Sio kwamba wapate kitu.
Ah, amebadilisha kauli. Wapite kwa amani, kwamba wengine hawapiti kwa amani. Usiotoa pesa wapite kwa amani.
Wewe unaujua ule mto vizuri wewe.
Sio unajua vizuri. Kwa ukitoa pesa unapita kwa amani.
Una simu kubwa.
Nini?
Google.
Sindano ndugu walete wifi au?
Sasa hivi simu sasa hivi bado tunalo.
Sasa bado hamna hela, hamna. Labda nyie kwa sababu mshatoa hela kwenye maji kule. Hela zipo za kuokota. Sema tu nyie kweli hela zenu wanangu mngeanza kuziokota. Alafu kule kwa makini pesa zao hao. Hao sio watu wazuri. Yaani mpaka utupe hela kwenye mto. Na penyewe Mpanda kwa wachawi kule mtaratibu. Kuna wachawi.
Kuna wazidi Kigoma.
Ni hatari.
Kuna wazidi Kigoma.
Huko Sumbawanga huko.
Hata Sumbawanga.
Umesikia mjomba kaenda kutongoza demu wa mtu kule.
Wamemvua nguo, ameenda nyumbani kwake yuko uchi.
Sasa si mjomba wako ametoka Nyanga.
Wamemfumania. Sasa nengeneka uende.
Sasa hata wewe ukiniambia Kigoma wanauza hadi uchawi kabisa kwamba huu wa kumuua leo mtu au wa kumuua taratibu.
Kigoma sana wanaloga, hawafikii Sumbawanga. Mimi sinakwambia Sumbawanga noma.
Hawapigii. Hawapigii wale wameweka mpaka na uteo unauzwa kabisa.
Kama una.